Ujenzi wa kituo cha afya Bulamata ulianza mwezi Disemba mwaka 2021 mara baada ya kuingiziwa fedha kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la OPD, maabara na kichomea taka. Mradi ulianza tarehe 18 mwezi wa 12 2021 kwa mfumo wa cost account chini ya Bwana Jairus Ladi Nyandwi aliyejenga jengo la OPD na Asheri Nzania Abeli aliyejenga jengo la maabara. Aidha, tarehe 1 mwezi wa 7 2022 mradi huu uliongezewa fedha kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kufulia, jengo la upasuaji na jengo la mama na mtoto pamoja na ujenzi wa njia.
Mkuu wa wilaya, hii ni store maalum kwa ajili ya kina mama wetu wajawazito ambao tunazo delivery pack tunazoziona kutoka MSD. Hii delivery pack inakuwa ina vifaa vyote ambavyo mama mjamzito anatakiwa kuja navyo siku ya kujifungua. Kwa hiyo huko ndani kuna vifaa, nafikiri kama tunaweza kufungulia ili tuone kwa pamoja. Amna, anaweza kufungua tu tukaona baadhi. Kwa hiyo kuna dressing za mtoto, lakini kuna gloves zote ambazo atazitumia wakati wa kujifungulia, lakini kuna umbilical cord clamp ya kubana kile kitovu wakati wa kujifungulia, lakini pana seti ya kifaa kwa ajili ya kukata kile kitovu cha mtoto, lakini umbilical clamp ipo. Kwa hiyo hii seti mama mjamzito kwa hatua za kawaida asipokuwa na hii seti anatakiwa kuja na hivi vifaa wakati wa kujifungulia, lakini serikali imeleta vifaa hivi kupitia MSD na kituo hichi kinavyo hizi seti. Lakini hizi zilizoko chini ni seti kwa ajili ya vyandarua. Hivi ni vyandarua vya kumkinga mama mjamzito dhidi ya malaria. Kwa hiyo kwenye hudhurio la kwanza mama atapata neti. Kwa hiyo akija kwenye hudhurio kliniki la kwanza anapata neti, na neti zote ni bure.
Ambavyo vimeletwa na Dr. Samia Suluhu kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa hapa Bulamata, akina mama wanaokuja kujifungua, na tumeona pia kuna vyandarua vya kuweza kuwakinga na mbu wanezao malaria, kwa sababu malaria inaua, na Dr. Samia Suluhu Hassan hataki kuona mwananchi wake anapoteza maisha kwa sababu ya malaria. Ndio maana ameweka vyandarua, ameweka madaktari, ameweka wauguzi ili waweze kutoa elimu ya kujikinga na malaria. Lakini leo tumeambiwa hapa akina mama hapa wajawazito wamekuja kliniki kwa mara ya kwanza, wamejaliwa baraka ya kuwa na mbaraka wa watoto tumboni. Na sisi serikali leo tunawapa vyandarua ambavyo tutawaomba wakavitumie kujikinga na malaria ili walete watoto kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waje kuenzi muungano wetu. Muungano oye! Kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 29 mwezi huu wa 4 tunaendelea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, na ninyi tunawaasa na kuwahimiza msikome kushirikiana. Kazi yenu hapa ni kubwa, mmetengeneza kwa umoja wenu, mkaleta matofali kwa pamoja, mkaleta simenti kwa pamoja, mkaleta mbao kwa pamoja, mkasafisha uwanja kwa pamoja. Hayo ndiyo matokeo ya muungano, kuwa na taifa la watu wenye umoja na mshikamano.
Kwa jina naitwa Beli Taliboli Tito. Adha ambazo tulikuwa tukizipata tulipokuwa hatujapata kituo cha afya ilikuwa ni pamoja nani, wakina mama walikuwa wanapopata nani, yani muda kama kujifungua vile, yani wanasumbuka kwenda, tunatakiwa kwamba kwenda Ifumbula, kituo cha afya kilikuwa Ifumbula, adha nyingine kwenda nani Mpanda. Ila kwa sasa kwa sababu tumepata kituo cha afya karibu, nadhani adha za kwenda Ifumbula zitapungua tumekipata karibu.
Tunakupongeza sana mama yetu kwa moyo wa dhati kutukumbuka. Mungu akubariki sana. Na baada ya hapo nipende kukupongeza kwa hatua zote ambazo zinaendelea, hata zile ambazo bado hazijatufikia, uendelee kutukumbuka. Na hatimaye majengo tayari yako tayari, yameshajengwa upande wa OPD, tayari huduma inaanza kutolewa kwa hatua ya zahanati. Kumbe tulikuwa tunaomba katika majengo haya ya kituo cha afya tuweze kupatiwa waganga wenye uwezo sasa wa kukidhi mahitaji ambayo ni ya msingi katika jamii inayozunguka kata hii ya Bulamata.